Kibali ambacho mtu anapewa au ni nafasi ya upendeleo ambayo mtu anapewa na Mungu. Neema ya Biblia inaniambia neema ya Mungu iokoayo wanadamu imefunuliwa. Neema hiyo ni Yesu Kristo ambaye yupo sasa hivi ameachilia neema yake, ameachilia uzima juu yako. Kuna wengine walitamani hata kuiona siku ya leo, lakini wameshindwa. Lakini wewe dada yangu, lakini wewe kijana mwenzangu, lakini wewe mama yangu, Mungu amekupa neema, amekupa nafasi ya upendeleo. Hajakupa hiyo nafasi ili ufanye maovu, hajakupa hiyo nafasi ili uasi, hajakupa hiyo nafasi ili ushughulike na anasa za dunia. Amekupa hiyo nafasi ili umtumikie yeye, ili umwabudu yeye. Ni kwa nini unahangaika katika dhambi? Ni kwa nini unateseka katika huo uzinzi? Kwa nini unateseka katika huo ulevi? Kwa nini unateseka katika huo uchawi? Wakati neema ya Mungu iko wazi, wakati neema imefunuliwa, wakati neema iko wazi, neema yenyewe ni Yesu Kristo, neema yenyewe ni Yesu Kristo ambaye akiingia ndani yako anabadilisha maisha yako, anabadilisha mienendo yako. Hata unaotuona hapa tulikuwa hatufai, lakini neema hii ilipoingia ndani yetu imebadilisha maisha yetu, imebadilisha mienendo yetu. Wewe ulikuwa unazidi, yamkini unawaza nitaendaje kwa Mungu wangu? Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu ni Mungu wa rehema. Ameachilia neema juu yako. Leo wewe mzima, leo wewe unapumua. Laiti waliokufa wangekuja wakuambie ni nini, wameenda njia gani? Yamkini usingehangaika na huo urefu, yamkini usingehangaika na huo uchawi, lakini Mungu amenituma leo nikupe habari ya kwamba neema iko wazi, neema imefunuliwa, inatufundisha kukataa ubaya, kubali neema ya Mungu ingie ndani ya maisha yako, ukatae tamaa za kidunia. Tamaa za kidunia zinakupeleka jehanamu, zinakupeleka kuzimu, zinakupeleka kuzimu. Lakini neema ya Mungu ikiingia ndani yako inarehemu, inakusamehe hata ukiwa mchafu kiasi gani, hata ungekuwa mlevi kiasi gani, hii neema ikiingia inabadilisha maisha yako, inabadilisha mienendo yako, inabadilisha historia zako. Hata mimi niliyesimama mbele yako nilikuwa sifai, nilikuwa sifai, nilikuwa mchafu hata kuzidi wewe, nilikuwa mzinzi hata kuzidi wewe, lakini neema ilipoingia imenibadilisha, imenibadilisha, imenibadilisha. Ninakusihi dada yangu, njoo katika neema ya Mungu, njoo katika neema hiyo. Neema ni Yesu Kristo. Mpokea Yesu jioni ya leo, abadilishe maisha yako, abadilishe maisha yako, abadilishe mienendo yako, abadilishe maisha yako. Mtu wa Magorofani, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, ndio maana amekupa uhai. Leo tu watu wametoka kuzikwa, sio kwamba wao ni wachafu sana, sio kwamba wao ni watakatifu, wala sio kwamba wao wana makosa kuzidi wewe. Ni Mungu amekupa tu neema ili urudi kwake, ili umkubali yeye, ubadilishe maisha yako. Kwa nini unahangaika? Kwa nini unahangaika na huo uchawi? Kwa nini unahangaika na huo ulinzi? Kwa nini unahangaika na huo ukahaba? Yupo Yesu mbadilisha historia za maisha ya watu. Yupo mwanaume Yesu aliyekubali kuteswa msalabani kwa ajili yako. Kwa nini unaisha maisha ambayo sio yako? Kwa nini unaisha maisha ambayo sio yako? Mkubali Yesu siku ya leo. Kubali neema hii ingie ndani yako, ibadilishe maisha yako, ibadilishe historia yako, ibadilishe maisha yako. Neema hii ni Yesu Kristo. Mkubali yeye aingie ndani yako, abadilishe maisha yako, abadilishe historia yako. Neema ikiingia inakataa anasa za kidunia, sanaa za kidunia. Hata ungekuwa mrefu kiasi gani, tamaa za kidunia, hata ungekuwa una kiu ya pombe kiasi gani, hii neema ikiingia ndani yako inakata kiu, inakata kiu ya dhambi, inakata kiu ya dhambi. Haleluya, haleluya! Watu wa Magorofani, ninawasihi kabla siku mbaya zijaja. Wapiga wangu wameimba, waimbaji wangu wameimba ya kwamba Kuna siku zinakuja ambazo ni siku za hatari. Wanawali wazuri, vijana wazuri watatangatanga bahari hata bahari, wakilitafuta neno wasilione. Jioni leo tumekuja kukuhubiria. Yamkini unaweza kusema kila siku tumeona, yamkini unaweza kusema tumeshawazoea. Ninataka nikwambie, ikija hiyo siku, ikija hiyo siku utatukumbuka. Ni kwa nini usubiri majuto? Ni kwa nini usubiri hiyo siku? Mkubali Yesu leo abadilishe maisha yako. Mkubali Yesu leo abadilishe historia yako. Dada yangu, ninakusihi, huku duniani kumechafuka. Hizi ni nyakati za mwisho. Tunaona dada zetu, tunaona wengine ni mama zetu wanatembea uchi. Hizi ni nyakati za hatari, ndugu zangu. Ninawasihi, ingieni katika neema ambayo ni Yesu Kristo. Ingieni ndani ya neema iliyoficha. Hii dunia iko nyakati za mwisho. Yote yaliyotabiriwa tumeshayaona, yote yaliyotabiriwa tumeshayaona. Binti yangu, mjanja, kijana mwenzangu, kwa nini uhangaike katika ukahaba? Kwa nini uhangaike katika uzinzi wakati neema ipo wazi, wakati neema imefunuliwa, wakati neema iko wazi? Neema ni Yesu Kristo, neema ni Yesu Kristo, neema ni Yesu Kristo. Kubali neema hii ingie ndani yako, ibadilishe maisha yako, ibadilishe historia yako. Hii neema ikiingia, hata ungekuwa shangudoa kiasi gani, hata ungekuwa kahaba kiasi gani, ikiingia neema hii inabadilisha, inabadilisha, inabadilisha. Hizi ni nyakati za mwisho. Kubali neema ya Mungu ingie ndani yako, kubali neema ya Mungu ingie ndani yako. Yote yaliyotabiriwa na manabii tumeshayaona, yote yaliyotabiriwa na manabii tumeshaona. Watu kupenda pesa kuliko Mungu, watu mnapenda pesa kuliko Mungu, wakati Mungu yeye ndiye mtoaji wa hizo pesa. Kwa nini upende pesa? Kwa nini upende pesa alafu Yesu unamkataa? Alafu Yesu unamkataa? Unayamkini unalalamika katika ndoa yako, ni kwa sababu yamkini una shida katika ndoa yako ni ya muda mrefu, hujaruhusu neema ingie ndani yako, ndio maana unahangaika, ndio maana unapata shida, ndio maana unaishi maisha ambayo sio yako. Shetani anakuonea, shetani anakuonea. Ni kwa nini usikubali huyu Mungu hii neema ingie ndani yako, iliyonibadilisha mimi ikubadilishe na wewe, iliyonibadilisha mimi ikubadilishe na wewe. Kubali neema hii ingie ndani yako. Nyakati hizi tunaona mabinti walio kama mimi wanatembea na watu walio kama baba zao. Ni kwa sababu gani? Hawajaruhusu neema ya Mungu ingie ndani yao. Lakini tulio na neema, tunaishi ndani ya neema, tunaishi kwa Yesu, tuna amani tele, hatuteswi, hatuhangaiki, hatuna shida, kwa sababu tunajua neema iko ndani yetu, kwa sababu tunajua huyu mwanaume alikufa kwa ajili yetu, tunamjua huyu aliyetufilia, ndio maana hatuna shida. Wewe kwa nini uhangaike wakati neema ipo? Neema iko wazi mama yangu, neema iko wazi dada yangu, neema iko wazi kaka yangu. Mkubali Yesu, kubali neema hii ingie ndani yako, kubali neema hii ingie ndani yako, kubali neema hii ingie ndani yako. Ni nyakati za mwisho, nyakati za hatari, nyakati zilizojaa uovu. Watu tunaona dada zetu tunawalilia, mje kwa Yesu, acheni ukahaba, acheni uzinzi, acheni. Yesu anawapenda, anawaita Yesu, anawaita. Neema iko wazi, haijafungwa bado, neema iko. Kuna wakati ambao utakuja, hii neema itakuwepo. Mtatamani hata mtu ajawahubirie, mtatamani hata watu wajawahubirie, lakini hamtaona kwa sababu neema itakuwa imeondoka, kwa sababu huyu mwanaume atakuwa ashalinyakuwa kanisa. Ni kwa nini uteseke? Tunalia kwa sababu yako, tunashindwa kutulia mioyo yetu, tunatamani wewe uokoke, tunashindwa. Yamkini sasa hivi tungekuwa tunaendelea na ibada, lakini Mungu, mioyo yetu inalia kwa sababu yako, mioyo yetu inavuja damu kwa sababu yako dada yangu, unayeteseka katika ukahaba, unateseka Mgeukie Yesu, acha hizo tamaa za kidunia, sitakupeleka jehanamu, sitakupeleka jehanamu. Acha, acha dada yangu, mkubali Yesu aingie ndani yako, kubali neema ya mwanaume huyu ingie ndani yako, ibadilishe maisha yako. Unatuona tunadunda, eh? Unatuona tunapendeza, ni kwa sababu ya hii neema. Wengine mabinti wapo kama sisi, lakini wamechoka, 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 lakini sisi tuliokubali kupokea hii neema, ndio maana tunadunda, ndio maana tuna survive kwa sababu ya hii neema. Si akili zetu, si uwezo wetu, ni mwanaume huyu, ni neema hii ya Yesu, ni neema imetubeba, ni neema, ni neema mama yako, ni neema dada yako. Yamkini ndoa yako inakusumbua, yamkini ndoa yako inakusumbua, yamkini una shida mbalimbali, una shida ya changamoto ya muda mrefu. Ni kwa sababu hujakubali mwanaume aingie ndani yako, abadilishe maisha yako. Hujakubali neema ingie ndani yako, ibadilishe maisha yako. Kubali mwanaume huyu aingie ndani yako. Dada yangu, kwa nini uteseke? Kaka yangu, kwa nini uteseke? Kwa nini kaka yangu? Kwa nini mama yangu? Mama zetu siku hizi wamegeuka, wamegeuka, wanatembea na watu ambao ni sawa na watoto wao. Jamani, dunia imefika mwisho. Jamani, dunia imefika mwisho. Ingieni katika neema, ingieni katika neema. Neema yenyewe ni Yesu Kristo. Kubali Yesu aingie ndani yako, abadilishe maisha yako. Wewe dada yangu, umekuwa kila siku unageuza kama chapati, leo bai, kesho bai. Haya sio maisha ambayo Yesu amekupangia. Wewe ni mtumishi wa Mungu, hata kama umezini kiasi gani, hata kama umefanya uchawi kiasi gani, hata kama umeua watu wangapi, kubali neema hii ingie ndani yako, ikusamee makosa yako. Ukikubali na kuachilia kwa moyo wako, Yesu anakuona, atakurehemu. Nimekuambia kwamba unaotuona hapa hatukuwa watakatifu, hatukuwa watakatifu hata kidogo. Yamkini hatukustahili hata kusimama hapa, lakini kwa sababu ya hii neema, ya hii neema, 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 neema hii imetupa nguvu, imetupa neema, na ndio maana nimesimama hapa, ni maana nimesimama hapa, ninazihubiri habari za mwanaume Yesu. Yamkini na mimi ningekuwa na michanganyo leo nisingesimama kulihubiri jina la Yesu. Nimehakikisha kwamba ninayo neema ndani yangu, nimehakikisha kwamba yuko mwanaume Yesu ndani yangu aliyebadilisha maisha yangu, na ndio maana nimekuletea hii neema. Ni bure dada yangu, ni bure kaka yangu, haihitaji gharama, inahitaji moyo wako tu, inahitaji moyo wako tu. Umpokee Yesu abadilishe maisha yako. Tunashinda kutulia, tunashinda kukaa katika nyumba zetu, ni kwa sababu Bwana anatafuta mtu katika magorofani, ni Bwana anatafuta mtu magorofani hapa. Tumekuja mara nyingi, tumekuja nyakati tofauti, lakini hatuchoki. Wangekuwa ni watu wengine wangechoka. Hatuchoki kwa sababu Bwana ametuagiza, ametuagiza kwamba kuna moyo wa mtu, kuna nafsi ya mtu mmoja anaitafuta hapa magorofani, kuna nafsi ya kijana mmoja anamtafuta hapa magorofani, kuna nafsi ya mama mmoja anaitafuta hapa magorofani. Mkubali Yesu, mkubali Yesu siku ya leo. Hahitaji gharama, hahitaji fedha, hahitaji chochote, anahitaji tu moyo wako. Kubali neema hii ingie ndani yako, ibadilishe maisha yako, ukatae hizo anasa za kidunia, tamaa za mwili, ulevi, ukahaba, uzinzi, uchawi, vyote hivyo Yesu anabadilisha, anabadilisha. Njoo kwenye neema hii, njoo kwenye neema hii, njoo kwenye neema hii. Wenzako jamani, mabinti wenzangu, wenzenu jamani, tumejificha kwenye neema, tumejificha kwenye neema ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Yesu Kristo. Ndio maana mnatuona hatutangitangi kama wengine, ndio maana mnatuona hamjawahi kutukuta hata katika gesti, ni kwa sababu ya Yesu tuliyembeba, ni kwa sababu ya neema hii inayotupa neema ya kushinda, inayotupa neema ya kushinda, neema inayotuwezesha kushinda tamaa za kidunia kama ulevi, uchawi, uzinzi, ukahaba. Vyote hivyo Yesu Anabadilisha, anabadilisha mwanaume Yesu, anabadilisha mwanaume Yesu. Dada zangu, kaka zangu, yamkini mnadanganyika, yamkini mnadanganyika. Ninataka niwaambie, jifisheni kwenye neema hii, jifisheni kwenye neema ambaye ni Yesu, ambaye ni Yesu. Mnateseka ni kwa sababu hamjakubali neema ya Mungu ingie ndani yenu, ibadilishe maisha yenu, ibadilishe historia zenu. Nimewaambia kwamba mimi nilikuwa sistahili, sikustahili mimi, ila neema ya Mungu ilipoingia ndani yako imebadilisha maisha yako, imebadilisha historia yako, imebadilisha kila kitu katika maisha yako. Neema hiyo ni Yesu Kristo, ni Yesu aliyekufia msalabani, aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako. Kwa nini unataka kumrudisha Yesu msalabani? Unapotenda dhambi unamrudisha Yesu msalabani. Unapofanya zinaa unamrudisha Yesu msalabani. Kwa nini usikubali hii neema ikutengeneze? Kwa nini usikubali hii neema ingie ndani yako ibadilishe maisha kama ilivyotubadilisha? Kaka zangu sasa hivi wamekuwa, yani nyakati za mwisho, yani wamekuwa na vitu vya ajabu jamani. Kaka zangu mnaonisikiliza, mmekuwa na vitu vya ajabu. Yani kweli mnaenda kutembea na watu walio, yani aliyekuzaa ni sawa na mama yako, alafu na wewe unasema nina wivu, sijui ananipa hela. Njoo kwa Yesu, Yesu anagawa hela hizo. Njoo kwa mwanaume Yesu, Yesu anagawa hela hizo. Kwa nini uteseke katika huo uzinzi? Kwa nini uteseke katika huo uasherati? Yupo mwanaume anayebadilisha historia za watu, yupo Yesu anayebadilisha historia za watu. Msikubali kutengeneza, msikubali kutengenezwa na shetani. Kubalini kutengenezwa na huyu mwanaume Yesu aliyetutengeneza, aliyetutengeneza. Wewe dada zangu sasa hivi ni mabinti wadogo, lakini wanaonekana kama wamama. Ni kwa sababu gani? Hawajakubali neema ingie ndani yao, hawajakubali huyu mwanaume aingie ndani yao. Wadogo zangu, dada zangu, kaka zangu, mama zangu, baba zangu, ninawasihi ingieni kwenye neema. Neema hii ni Yesu, ingieni kwenye neema. Hizi ni nyakati za mwisho. Hatutamani kuona watu vipindi sisi tunaenda juu, wao wanalia huku chini. Jamani, sio vizuri, jamani, sio vizuri. Tunalia kwa sababu yenu, ndio maana hatuchoki kwa sababu yenu. Wakiokoka Tanzania nzima, hamtatuona hapa tukipiga injili, hamtatuona mtu akiacha. Yaani Tanzania nzima ikiokoka, dunia nzima ikimjua Yesu, hatutahubiri kwa sababu wote tutakuwa na uhakika wa kwenda mbinguni, kwa sababu yote tutakuwa na uhakika wa kwenda mbinguni. Tunakuja kuhubiri hapa kwa sababu tumeona maasi yanayofanyika na dada zetu na mama zetu na kaka zetu. Mnatufundisha nini sisi? Mnatufundisha nini sisi? Alafu wamama mnaanza kulia kwamba Mungu, kizazi changu, wakati wewe mwenyewe ulikuwa na hiyo tabia na hujaacha hicho, haujaacha hicho. Alafu naanza kusema watoto wa siku hizi eti wamebadilisha na miendo, eti ni kwa sababu yako. Tengeneza na Mungu ili uzao wako uwe salama. Tengeneza na Yesu ili uzao wako uwe salama. Tengeneza na Yesu ili maisha yako yawe salama. Unateseka ni kwa sababu ya hujakubali hii neema ingie ndani yako. Unaona hapa kuna wanandoa hapa hawajawahi gombana kama hivi. Kila siku tunasikia marumbano, kila siku tunasikia marumbano. Ni kwa sababu haujaruhusu neema ingie ndani ya ndoa yako, haujaruhusu neema ingie ndani ya maisha yako, haujaruhusu neema ingie katika familia yako. Halafu muda mwingine mnakuwa mnaonea watoto, mnaanza kusema watoto wamekuwa na tabia mbaya, wakati wewe mwenyewe haujatengeneza na Mungu. Wewe mwenyewe una familia yako, lakini una mchepuko. Wewe mwenyewe una familia yako, lakini una kimada huku nje. Unatafuta nini wakati Yesu amekupa huyo mwanamke mzuri, amekupa huyo mwanamke mzuri? Kwa nini uteseke katika ndoa hiyo? Kwa nini upate shida katika ndoa hiyo wakati neema iko wazi? Neema imefunuliwa, haijafungwa bado, haijafunga. Neema iko wazi, inawataka watu wa magorofani, inawataka watu wa magorofani watengeneze na Bwana, watengeneze na Yesu, watengeneze na Yesu. Hatutajisikia vizuri jamani, wakati wengine tunaenda mbinguni na wengine ambao tunawahubiria mnatutazama, mnaikataa hii neema, mnaikataa hii neema, mtabaki kusema kwamba alisema yule binti, alisema yule kijana, alisema yule mama. Kwa nini iwe inge? Kwa nini iwe minge wakati neema bado iko wazi? Inakutaka wewe ubadilishe maisha yako, ubadilishe mienendo yako, ubadilishe maisha yako, ubadilishe. Mama zangu, ninawasihi njooni kwenye neema ili watoto wenu tukombolewe. Ni kizazi cha hatari, kizazi kilichojaa maasi. Vijana wameharibika, mabinti wameharibika. Mama zetu njooni, mwalilie watoto wenu, mwalilie watoto wenu, mwalilie watoto wenu, mwililie Tanzania, mwililie Tanzania hii. Wenyewe ana uchungu wa kulia ni mama, aliye na uchungu wa kulia ni mama. Wewe mama ukiokoka unaweza ukalia mbele zako, Mungu nahitaji mume wangu aokoke, na mume wako akaokoka. Chanzo ni wewe mama, okoka kwanza wewe, ili familia yako iwe huru, ili familia yako ikombolewe, ili uzao wako ukombolewe, ili familia yako iwe huru. Unateseka ndani ya ndoa, unateseka ndani ya familia, ni kwa sababu haujaruhusu neema ya Mungu ingie ndani ya maisha yako. Mnaowaona hapa wasingekuwa ni neema ya Mungu, yamkini tusingekuwa nao.
Amen.
Yamkini tusingekuwa nao, yamkini ndoa zao zingekuwa zimevunjika, lakini kwa sababu ya hii neema, neema ya mwanaume Yesu ilipoingia ndani yao, imekomboa familia zao, imekomboa uzao wao, imekomboa watoto wao, imekomboa kila kitu katika uzao wake.
Amen. Amen.
Na wewe dada yangu naye nisikilize, na wewe kaka yangu naye nisikilize, na wewe binti mwenzangu, acha kuhangaika na mambo ya dunia, yana mwisho. Kuna siku inakuja, ni siku ya hatari, ni siku ya hatari. Kwa nini uingie jehanamu wakati neema ipo? Kwa nini uingie jehanamu wakati neema iko wazi? Binti mwenzangu, vijana wa siku hizi ni waongo, ni waongo. Njooni kwenye neema ya Yesu, njooni kwenye neema, mjifiche katika hii neema, mjifiche kwa Yesu Kristo. Wenzenu mnatuona tunanawiri ni kwa sababu ya hii neema. Mnatuona tunanawiri ni kwa sababu tulikubali neema ya Mungu ingie ndani yetu, ibadilishe maisha yetu, ibadilishe historia zetu. Ni kwa nini uhangaike katika huo uchawi? Kwa nini uhangaike katika huo ukahaba? Kwa nini uhangaike katika huo uzinzi wakati neema iko wazi? Wakati neema haijafungwa, neema iko wazi, inakutafuta mtu wa magorofa, inakutafuta mtu wa magorofa, inakutafuta mtu wa Iduna. Kubali neema ya Yesu ingie ndani yako, ibadilishe historia zako, ibadilishe historia zako, ibadilishe historia zako, ibadilishe historia yako. Vijana wenzangu, ninawasihi ingieni katika neema, njooni katika neema. Huku duniani kumeharibika jamani, huku duniani hakufai, huku duniani ni uchafu, ni uchafu jamani, huku duniani hakufai, hakufai jamani. Njooni kwenye neema, njooni kwa Yesu, njooni kwa Yesu. Yesu anawapenda, Yesu anawapenda, Yesu anakuhitaji. Hata kama umezini kiasi gani, hata kama umeua watu wangapi, hata kama umetoka kufanya uzinzi sasa hivi, njoo kwenye neema, itakubadilisha, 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 itakubadilisha. Njoo kwenye neema mama yako, njoo kwenye neema kaka yako. Neema iko wazi, neema iko wazi, inakuhitaji wewe, inakutaka wewe. Mama yangu okoke, okoka mama yangu, acha uzinzi dada yangu, acha ukahaba kaka yangu, acha uasherati binti mwenzangu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa mwanaume Yesu ambaye anabadilisha historia, ambaye anabadilisha historia. Wenzenu tumebadilishwa na Bwana, tumetengenezwa na Bwana, ndio maana tunadunda, ndio maana tunaishi, ndio maana tunanawiri, ni kwa sababu ya hii neema. Kuna wengine jamaa tulizaliwa nao pamoja, lakini sasa hivi ukiwaangalia utazani wa mwaka 80. Ni kwa sababu gani? Dhambi Imewachosha, dhambi imewachosha. Pumziko lipo kwa Yesu, pumziko lipo kwa Yesu. Huo mzigo wako, hiyo dhambi yako, njoo nayo kwa Yesu, akutue, akutue. Wenzako tumetulia, wenzako tumetulia dhambi zetu. Ndio maana ninakusihi na wewe uje kwa Yesu, umkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili abadilishe historia yako, ili usichange dada yangu, ili usihangaike katika huo uzinzi, ili usihangaike katika huo usherati. Dada yangu, mama yangu, mama yangu naye nitazama, Yesu anakupenda, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Nyakati za mwisho hizi ni nyakati za hatari, ni nyakati ambazo ni za hatari sana. Yesu anakuja kulinyakua kanisa lake, Yesu anakuja kuwachukua watu wake. Ni kwa nini usiwe miongoni mwa watu ambao wananyakuliwa ile siku ya mwisho? Ni kwa nini usiwe miongoni mwa watu ambao watanyakuliwa ile siku ya mwisho? Dhambi imekuchosha, dhambi imekuchosha. Rejea kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yesu ni pumziko, Yesu ni pumziko, atakupumzisha, atakupumzisha. Neema ikiingia inapumzisha jamani, inabadilisha, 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 inabadilisha. Kwa nini uteseke? Kwa nini uhangaike katika huo uzinzi? Kwa nini uhangaike kaka yako? Kwa nini uhangaike binti mwenzangu? Njoo kwenye neema ambaye ni Yesu. Njoo kwenye neema inakubembeleza. Sasa hivi neema inakubembeleza. Kuna wakati neema haitakuwepo, kuna wakati neema haitakuwepo. Utatamani mtu aje akuhubirie, wakati wote tutakuwa tumeshanyakuliwa. Sasa hivi neema ipo, neema iko wazi, neema iko wazi. Kubali kuingia kwenye neema, kubali kuingia kwenye neema ili kubadilisha, ili kubadilisha, ili kubadilisha. Usiendelee na hizo dhambi jamani. Kipindi cha Nuhu, wakati watu walizidi maovu sana duniani, na ndio haya tunayoyaona. Kipindi cha Nuhu, Nuhu alikuwa akiwabembeleza watu, jamani, Yesu anawapenda, jamani, Yesu anawapenda. Wengine wakamtukana, wengine wakamdhihaki, ni kwa sababu hawakujua ya kwamba kuna siku inakuja. Ila siku ilipogharimu, gharika lilipofika, watu wakaanza kugonga kwa Nuhu, Nuhu nifungulie, Nuhu nifungulie. Nuhu akawaambia, sio mimi, sio mimi niliyefunga mlango, bali ni mwanaume Yesu. Sasa hivi neema inakubembeleza, inakuja hadi kwako, inakufuata hadi nyumbani kwako, inakubembeleza ya kwamba mtu wa Mungu, Yesu anakupenda, lakini unadhihaki, lakini unapuuzia. Ninataka nikwambie, inakuja siku, siku inakuja, kuna siku inakuja, kuna siku inakuja, kuna siku inakuja, nayo ni hatari. Wanawali wazuri, vijana wazuri, mabinti wazuri watatangatanga bahari hata bahari, wakitafuta neema wasione, wakimtafuta neema hiyo wasione, kwa sababu neema itakuwa imeshafungwa. Kwa wakati huu neema iko wazi, inakubembeleza, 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 lakini unapuuzia, unatuona hatuna akili, unatuona hatuko sawa, unatuona kama tumechanganyikiwa. Ni kwa sababu tunakutaka wewe uokoke, tunakutaka wewe uache dhambi ili sisi tuwe huru. Wewe uache dhambi ili sisi tuache kukusumbua. Wewe uache dhambi, acha wewe uasherati. Unahisi kama tunakusumbua, lakini hatusumbui, bali sisi ndio tunasumbuka. Tunalia kwa Mungu kila siku. Mungu muokoe mtu fulani, Mungu okoa mama zetu, Mungu okoa binti zetu, Mungu okoa vijana wetu, Mungu okoa dada zetu, lakini unapuuzia, unapuuzia. Kuna wakati unakuja neema haitakuwepo, kuna wakati unakuja neema haitakuwepo. Utatafuta hata wewe unayejiona mzuri ya kwamba kila mwanaume anakutaka, na wewe kakaangu unayejiona ya kwamba kila binti anakutaka, ikifika hiyo neema ikifungwa, hiyo neema ikifungwa, hautaona hata mabinti, hautaona wala kuwakumbuka, kwa sababu itakuwa ni kilio na kusaga meno, kwa sababu itakuwa ni kilio na kusaga meno. Kubali neema hii ibadilishe maisha yako. Ingali Kupa raha hazitakuwepo, hazitakuwepo. Kitakuwa ni kilio tu na kusaga meno. Utakumbuka, utasema hata kuna mwinjilisti alisema, kuna mhubiri alisema ya kwamba kuna siku inakuja, lakini nilipuuzia. Wakati huo neema itakuwa imefunga, utakuwa huna cha kujitetea, kwa sababu sisi tunasema tumenawa dada zangu, tumenawa kaka zangu, tumehubiri sana, tumewaambia sana habari za ufalme wa Mungu, lakini mnapuuzia, mnatuona hatuna akili, mnatuona hatuna kazi.
Yes. Yes.
Ninataka niwaambie, hiyo neema ikifungwa, hiyo neema ikifungwa, ndipo mtakapokikumbuka, mtajua kwamba yule binti alikuwa anaongea sahihi, yule kijana alikuwa anaongea sahihi. Neema iko wazi baba yako, neema iko wazi. Kwa nini uteseke? Kwa nini shetani akutese? Kwa nini uhangaike kwenye ukahaba? Kwa nini uhangaike kwenye uzinzi? Kwa nini uhangaike mama yangu kwenye huo uchawi, wakati neema iko wazi? Wakati neema haijafunga, wakati neema iko wazi. Neema ikifunga, neema ikifunga, haitafunguliwa, haitafunguliwa. Unasema asanteni watu wa magorofani kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki.
Yesu. Makofi.